Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International katika eneo la Mariwenyi, eneo bunge la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta. Familia moja inasimulia namna kijana wao alivyobadilika baada ya kujiunga na kanisa hilo. Kwenye taarifa yake Keith Simiyu.
Katika eneo la Mariwenyi tunakutana na familia hii inayomsaka mpendwa wao David Mwamburi mwenye umri wa miaka 30 na ambaye anadaiwa kukutana na mchungaji tata Paul Mackenzie mjini Mombasa.
Aliondoka 2019 Mombasa, akauza kila kitu, wakasema, akapiga simu akasema sisi tunaenda paradiso, dunia imefika mwisho. Tangu aende tumekuwa tukiwasiliana, akasema tu nyinyi tusipoonana duniani tutaonana mbinguni.
Wakati walikuwa hapa, wakati wa mazishi alikuja kwangu, mimi nikamuuliza, kwani anti, hiyo paradiso mnakaa ni paradiso gani? Akaniambia, unajua anti, ulimwengu unafika mwisho, hivi tuko Ufunuo chapter 20. Wakati inapofika Ufunuo 22 basi ulimwengu utakuwa umeisha.
Mamake kijana huyo akieleza machungu ambayo amekumbana nayo kwa kumkosa mtoto wake kwa zaidi ya miaka 3 sasa. Kisa na maana ni kuwa alijiunga na kanisa la Good News International linaloongozwa na Mackenzie.
Hatujui mahali alienda. Anatupigia simu anasema kwamba yuko paradiso, na hiyo paradiso hatujui ni wapi.
Tumejua since brother yangu akiwa Mombasa 2019. Juu watoto wangu alitaka kuvisit brother yangu, wakaenda wakachapa, wakifundishwa skuli ya Bible, wakaambiwa wasiende shuleni, wanafaa kusoma hiyo Bible class. Kidogo ndo tukasikia ameshikwa kuwa hapeleki watoto shuleni na waumini wake hawaendi hospitali. Hapo ndo tumemjua Pastor Mackenzie na ni pastor wake.
Wali akitoa wito kwa idara ya mahakama kumchukulia hatua kali mhubiri huyo.
Sasa sisi tunaomba akuje nyumbani. Tunasikitika sana.
Tunataka sheria yangu atolewe mahali aliko na arudishwe nyumbani na bibi yake kabisa, maana bibi tangu aondoke wakati huo hatumjui ako wapi.
Mhubiri huyo anazuiliwa na polisi mjini Malindi pamoja na wafuasi wake wakisubiri kesi dhidi yao kutajwa tarehe 25 mwezi ujao. Watu 6 wamefariki kufikia sasa kutokana na kujinyima kula na kunywa wakidai waliagizwa kufanya hivyo na kasisi huyo. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.
Tuangalie masuala yanayohusu afya ambapo